Wakati nafanya tukio hili, basi yeye ayaanzishe nyuradi yoyote atakayohisi hii mzee Salim angekuwepo, basi angesikia raha sana. Wakati tukio nalofanya la kumkabidhi murshid kwa niaba ya familia, basi yeye aweze kuweka tawassul. Adhkari yote atakayosema sisi tutaitikia kwa sauti kubwa, lakini pembeni yake awepo Alhaji Darwesh Abdullah. Na mimi natembeaga na vyuma, natembeaga na mimi na makamanda. Sheikh Abdullah, naomba uje huku.
Allahu Akbar.
Sheikh Mahmud, naomba usimame. Tukio hili ni kubwa, nimekabidhiwa na familia na mimi lazima nisimame na watu wangu wa karibu. Hii inakwenda kwenye vyombo, hii inakwenda katika maspika. Kwa hiyo kubwa ni hii. Au unayo na wewe? Basi kamata na hii Sheikh Abdullah. Hii Bram imetengenezwa na Sheikh Madaba mwenyewe kwa mkono wake, na akaibeba kuja kupita kwa wazee mbalimbali kwa ajili ya kusimamia dini. Na kisha baada ya hapo mzee huyu leo hatunaye tena. Familia imenipa kauli mbili ya kubeba hili, lakini kisha nikupe kauli ya familia. Jambo hili litakwenda kwa mwanaye, na hii kauli ameileta kaka mkubwa Sheikh Munir kwangu, tukiwa kwenye kabri la mzee pale, akanambia iende moja kwa moja kwa watu ambao ulul albabi, na yeye ni Sheikh Omar Salim Itara.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo kwa idhini yenu tunawakabidhi, na nyinyi ndio mlielekezwa, akiwa hayupo mkabidhiwe. Na kauli ya familia ndio hiyo.
Inshallah tawassul itaenda kwa jina ama kwa anwani isemayo ya Rabbi bil Mukhtari wa alihi al-athhar irham ma'al abrar Sheikh Salum Itara. Ya Rabbi bil Mukhtar wa alihi al-athhar irham ma'al abrar Sheikh Salum Itara.
Ya Rabbi bil Mukhtar
wa alihi
al-athhar irham
ma'al abrar Sheikh Salum Itara. Ya Rabbi
bil Mukhtar
wa alihi
al-athhar irham ma'al abrar Sheikh Salum Itara.
Ama dhikri itakuwa Allah Allah. Tusishangae wengi ni wanataweka, kwa nini unaacha kudhikiri?
Amin inshallah.
Ya Rabbi bil Mukhtar wa alihi
al-athhar irham ma'al abrar Sheikh Salim Itara. Allah ya Rabbi bil Mukhtar Allah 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 Itara Allah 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 Allah
يا عيني الله يا ربي
بالمختار
وآله
الأطهار ارحم الأبرار Sheikh Salum Itara. Allah
Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah ya Rabbi bil Mukhtar آله الأطهار ارحم الأبرار Sheikh Salim Itara. Allah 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 ya Rabbi bil Mukhtar الأطهار ارحم الأبرار Sheikh Salim Itara. Allah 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 وآله الأطهار ارحم الأبرار شيخ سالم إتارا. الله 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 يا ربي بالمختار وآله الأخيار ارحم الأبرار شيخ سالم إتارا. الله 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 يا ربي بالمختار وآله الأطهار ارحم الأبرار شيخ سالم إتارا. مع الأبرار شيخ سالم إتارا ارحم مع الأبرار شيخ سالم إتارا. ارحم مع الأبرار شيخ سالم إتارا. ارحم مع الأبرار شيخ سالم إتارا.
Roho zilizoumbwa lakini walikuwa wao hawapo. Lakini niseme tu binafsi, familia ninaishukuru. Mimi mtoto wa Kisumbwa, mtoto dhalili, mtoto nisiyekuwa na fasaha ya kusema, kunipa heshima hii. Mwili wangu huu ni mkubwa, Sheikh Talha, una kilo 120 kwenye mizani ukinipima na kilo 120, haulaini kamilaini. Nimenyonya miaka miwili iliyo kamili. Hakika yangu ilikuwa ni ng'ombe na walichinjwa kila Ijumaa mpaka ilipofika siku ya 40, na nyama ilikuwa inagaiwa, kwa sababu alipata tabu kidogo kupata mtoto wa kiume wa pili. Wa kwanza alikuwa ni wa kike, wa pili wa kiume Abubakar. Mimi nikawa ni last born, wa mwisho kuzaliwa. Sasa nimepewa heshima na taadhima na nyumba hii tukufu. Niseme nawashukuru sana familia ya Mzee Salim Itara kwa ajili ya hilo, nikukaribishe. Lakini mimi na wewe tunafanana sura, na hakika katika mtu unayempenda katika hii hadhara, ukiwaacha mabwana wakubwa, mimi unanipenda kweli kweli. Na kama ungekuwa na jambo la kunipa, basi hata leo tungesafiri kwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu mabwana wakubwa wapo, nisiwe mtovu wa nidhamu. Niombe radhi tena kwenu nyinyi nyote mliohudhuria katika hadhara hii. Hadhara hii Mzee Salim angekuwepo leo angekuwa anacheka tu, lakini kwa sababu yupo anacheka kwa furaha. Nikushukuruni sana, tumefanya mambo haya kwa ujinga wetu ambao wazee wangekuwepo wangetuelekeza. Kwa hivyo nikuombe Sheikh Talha kwa heshima na taadhima uongee nasi na kisha uwakabishe mabwana wakubwa.